Kwa macho ya watu wengi, Rais wa Marekani Joe Biden alionekana kutokuwa na nguvu za kuendelea na uongozi, achilia mbali jukumu kubwa la uchaguzi lililoko mbele yake. Sasa usiku huu, Joe Biden ameweka wazi kuwa anajiuzulu kwenye nafasi ya kugombea urais tena wa Marekani. Katika waraka huo, Joe Biden ameandika maneno yafuatayo, nukuu: Wamarekani wenzangu, katika kipindi cha miaka mitatu na nusu iliyopita, tumepata maendeleo makubwa kama taifa. Leo Amerika ina uchumi wenye nguvu zaidi ulimwenguni. Tumeweka uwekezaji wa kihistoria katika kujenga upya taifa letu, katika kupunguza gharama za dawa zilizoagizwa na daktari kwa wazee, na katika kupanua huduma za afya kwa bei nafuu kwa idadi kubwa ya Wamarekani. Tumetoa huduma inayohitajika sana kwa maveterani milioni walioathiriwa na vitu vyenye sumu. Nilipitisha sheria ya kwanza ya usalama wa bunduki katika miaka 30, nikamteua mwanamke wa kwanza Mwafrika katika mahakama ya juu na kupitisha sheria muhimu zaidi ya hali ya hewa katika historia ya ulimwengu. Marekani haijawahi kuwa na nafasi nzuri ya kuongoza kuliko tulivyo leo. Najua hakuna kati ya haya yangeweza kufanyika bila nyinyi, watu wa Marekani. Kwa pamoja tulishinda janga linalotokea mara moja katika karne la mlipuko wa ugonjwa na mgogoro mbaya zaidi wa uchumi tangu anguko kuu la uchumi. Tumeilinda na kuilinda demokrasia yetu na tumeimarisha ushirika wetu kote ulimwenguni. Imekuwa heshima kubwa maishani mwangu kutumika kama rais wenu, na ingawa imekuwa nia yangu kutaka kugombea tena nafasi hiyo, naamini ni kwa manufaa ya chama changu na nchi kwa mimi kujiuzulu na kujikita katika kutimiza majukumu yangu ya urais kwa muda wote uliosalia. Nitazungumza na taifa hapo baadaye wiki hii kwa undani zaidi kuhusu uamuzi wangu. Kwa sasa, wacha nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamejitahidi sana kuniona nikichaguliwa tena. Ninatamani kumshukuru makamu wa rais Kamala Harris kwa kuwa mshirika wa kipekee katika kazi hii yote. Na wacha nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wa Marekani kwa imani ambayo mmeweka kwangu. Ninaamini leo kile ninacho daima kwamba hakuna kitu ambacho Amerika haiwezi kufanya tunapofanya pamoja. Ni lazima tukukumbuka sisi ni Marekani. Mwisho wa nukuu. Baada ya ujumbe huu, baadaye tena Biden kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii aliandika kuwa amekubaliana na uteuzi wa chama chake cha Democrat kumchagua Kamala Harris ambaye ni makamu wake wa rais kuwa mgombea wa urais kupitia chama hicho. Hivyo hivi sasa Kamala Harris anatazama kwa jicho la tatu sana, na Bongo Fasta tutakuletea mambo mbalimbali kuhusiana na uamuzi huu wa Joe Biden.